Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni bulbul, mambo yako vizuri. Kila mmoja anajitazama ni namna gani ambavyo anakwenda kutoboa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa upande wa klabu ya Yanga wanaendelea kujiweka sawa, kwa upande wa klabu ya Simba pia wanaendelea kujiweka sawa, lakini hapa tunakwenda kufahamu hasa pia kwenye upande wa klabu ya Yanga nini hasa ambacho kinaendelea. Klabu ya Yanga imetangaza majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho majira ya saa 3 kamili za usiku. Hii hapa ndio orodha rasmi. Wapo wachezaji muhimu, lakini pia kuna sababu kadha wa kadha ambazo wameweza kuzizungumza kuelekea mchezo huo. Eric Johola, golikipa Eric Johola atakosekana kwenye mchezo huo, amekuwa haonekani kwenye kikosi, hasa pia kwa upande wa kocha Nabi amekuwa anashindwa kumwamini moja kwa moja golikipa huyu. Wakati huu pia David Bryson naye pia atakosekana. Moja ya mabeki ambao walikuwa wanatumainiwa kwamba huenda wakafanya makubwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini tangu waliposajiliwa hakuna kitu sahihi ambacho kwa Yanga wamenufaika kwa upande wake, hivyo amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi moja kwa moja kwenye klabu hiyo. Yusufu Athumani, bwana mdogo Yusufu Athumani ana majeraha ambayo yanaendelea kumweka nje ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake, kwa hiyo ataendelea kukosekana. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Wakati huo pia Crispin Ngushi, tunafahamu pia kwamba majeraha yamekuwa yanaendelea kwa upande wake, hakuweza kusajiliwa kwenye michuano hii ya kimataifa. Hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi kwamba atakosekana. Lakini pia bwana mdogo Dennis Nkane naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba mambo yako namna hiyo. Lakini pia Tuisila Kisinda, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba kutokana na masuala ya kiufundi kocha Nabi hajamorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, hasa pia kwenye upande wa klabu ya Al Hilal wanasema kwamba kuna wachezaji inabidi wapime mambo ya corona. Kuna Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison hasa pia nao ni 50 kwa 50 kuweza kushiriki moja kwa moja kwenye mchezo huo, japo taarifa ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba wachezaji hao watacheza licha ya figisu ambazo zinaendelea huko nchini Sudan. Kwa hiyo Bernard Morrison, Aziz Ki ni 50 kwa 50 kuweza kucheza au kutokucheza, na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo huo. Je, kukosekana kwa wachezaji hao kuna kitu kitakosekana ndani ya klabu ya Yanga? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.